Mtazamaji, mimi ni Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni siku ya Jumapili bwana, tumekutana na Bibi Olumbe. Bibi ana umri wa zaidi ya miaka 70, lakini anaimba kwaya ya Upendo iliyoko katika kanisa la Anglikana St James pale Kaloleni. Katika kanisa la St James Kaloleni wana kwaya mbili, St James pamoja na Upendo. Lakini bibi yeye anaimba kwaya zote, anaimba St James, anaimba na kwaya ya Upendo. Yeye anasema kwamba ni bibi wa kwaya zote, lakini staili yake imekuwa ni tofauti kidogo, namna ambavyo anapiga vuvuzela, namna ambavyo anacheza. Mara nyingi imekuwa ikibariki watu wengi. Kwa hiyo leo ameeleza kwa uchache yale maisha yake anayoishi, na anasema kwamba anapenda sana kuimba, na yeye ni nesi mstaafu, mkunga, na amekuwa akisaidia jamii, na hapa ametueleza mengi, na akisema siri yake kubwa ya hivi alivyo ni kumtumikia Mungu hasa katika njia ya uimbaji. Licha tu kwamba ni mwimbaji, lakini vile vile ni mwinjilisti.
Mimi naitwa Mwinjilisti Dr. Olumbe. Jina langu la kwanza ni Margaret, lakini utanitafuta nayo sana ni Olumbe. Mimi ni mtoto wa kwanza wa mama na baba Mr. and Mrs. Olumbe. Huyu mama au bibi nimejiunga au nimeanza kuimba nikiwa chekechea. Baba yangu alikuwa ni mwalimu, mama yangu ni nurse, lakini baba alipenda niwe active sana. Kwa hiyo nilianza kuimba nikiwa mdogo, naongoza kwaya, naongoza hata band za shule. Nimeendelea hivyo, nikaingia kuimba sasa za dini nikiwa mdogo tu primary, nimeenda sekondari, nimeingia mpaka kwenye chuo. Wakati niko chuo nikateuliwa pia kuwa kiongozi wa vile vyama vya dini mavyuoni yeah, UKWATA. Kwa hiyo nimedumu hivyo, napenda kuimba, yani kuimba ni hobi, iko damuni. Kuimba ni hobi na sikuanza leo, na hata katika hobi nyingine mimi ndio MC wa kwanza Arusha, na lazima ujue kuimba, kucheza na hata ujue mistari za dini unapoongoza shughuli yoyote. Kwa hiyo nimekuwa katika hali ya uchaji kwa muda mrefu sana. Saa hizi nina miaka naanza wa 75, lakini namshukuru Mungu aliyoko juu. Katika kuimba Mungu amenitendea mambo makuu, na alikwa mpaka nje ya nchi kwa ajili ya hizo vuvuzela mnazoona na hiyo gitaa. Mwaka juzi nimeenda South Africa mpaka Lesotho na kundi kubwa la wauguzi. Mwaka huu tunaenda Zanzibar, na huko ni ninateuliwa kuomba na kuimba. Kwa hiyo amani ya moyo wangu ni kuimba. Imagine nakaa Kia na ndio narudi Kia sasa hivi, ni mbali na mjini, lakini nakuja hata mara mbili tatu kufanya mazoezi St James na kwaya ya Upendo na kurudi nyumbani kwangu. Ndio.
Bibi, kwa umri wako, taaluma yako kabisa ni nini?
Taaluma yangu ni muuguzi na yes, nurse, muuguzi mwandamizi. Na katika uuguzi mwandamizi unaojiongeza mpaka unaweza kutoka kama daktari. Mimi udaktari wangu nimepewa honorary doctorship ya heshima, maana mpaka leo sijaacha kushughulikia wagonjwa. Bado naenda vijijini na tafuta wagonjwa, aliyenishinda na mrifaa na msindikiza mpaka KCMC au nini. Ya, na vifaa vidogo vidogo vya kupima pressure, temperature nini ninazo.
Kwa nje na kuwa nesi mstaafu kwa sasa, manake jamii yako ya pale ikipata tatizo na kukimbilia wewe.
Wananikimbilia mimi, na nimezidi pia kuwasaidia kwa dawa za virutubisho. Maana hizi dawa za hospitali pia huwa zina sumu. Ukitumia dawa muda mrefu, dawa inakudhuru. Kwa hiyo nawasaidia pia na dawa za virutubisho. Napigiwa hodi hata usiku kwamba kuna shida, na huwa mpaka niangalie usalama wangu Ndiyo naweza kufungua mlango. Ndiyo.
Bibi, tusaidie ile staili yako ya kucheza, mimi nimependa zaidi ya kupiga vuvuzela na nini. Bibi, yani watu kile ndicho wanachokifurahia ama unajikuta tu umecheza vile?
Ni kwamba mimi nilizaliwa na music nyumbani. Mdogo wangu wa kiume alikuwa na jazz band. Alafu kwa kabila langu kwa kweli tunapenda mziki. Mimi ni Mjaluo. Kwa kweli napenda mziki, na kwenye UMC walikuwa wananiita kufanya UMC kwa ajili ya tu ya miondoko yangu. Na mpaka sasa naweza kuimba na kwaya zote. Hata ningekuwa kwaya 10 na hapa naimba nazo bila kuchoka, non-stop. Na naangalia steps na napiga hizo steps. Ni kwamba utukufu na heshima namrudishia Mungu, maana bila yeye nisingeweza.
Bibi, katika uzee wako huu mtu anasema kwani si ungeweza tu kukaa nyumbani na kupumzika ukalia na wajukuu?
Unajua akili ndio inaongoza mwili. Ukikaa dormant, akili ikalala, utaugua maradhi yote. Alafu utaanza kuwa na stress, depression, unapata blood pressure na mambo kadha wa kadha. Kuchangamana na watu inanisaidia sana, ni dawa. Unasikia? Na hata ulivyokuwa unaniona, ulikuwa unaona nacheza kwa nguvu sana, nafanya na mazoezi pale pale. Yeah.
Okay.
Yeah.
Na katika hiki ambacho unakifanya sasa, wakati mwingine huenda Mungu ndio anakuongezea umri zaidi.
Ni kweli ukimshikilia Mungu ukawa rafiki yake sana. Mimi ukija nyumbani kwangu ni nyimbo za dini tu, alafu taarifa ya habari ya saa 2 ya ITV. Basi kila saa ni mambo ya dini na kusali, alafu kila siku nachukua verse ya Biblia, alafu naichambua, naifafanua, naiandikia mahubiri kila siku, na narusha kwenye kwaya ya Upendo na group zote nilizo nazo.
Bibi, wewe ni mama wa watoto wangapi na una wajukuu wangapi na vitukuu?
Huyu bibi Mungu alinijalia kunipa watoto wazuri wazuri 6, wasichana 4 na wavulana 2. Nina wajukuu 21 na vitukuu 3.
Wako hai wote.
Wote wako hai na ni wazima. Ndio.
Labda mwisho kabisa, unawaambiaje wazee wenzako ambao wanadhani umri kama wa kwako ni wa kukaa tu, hawamtumikii Mungu?
Ukweli wazee hasa wakina mama huwa wanakata tamaa upesi sana. Kisha kuwa labda wamemuolea binti au kijana ameoa, anajiona yuko mzee sana, hataki kutoka, hataki kufanya kitu chochote, lakini kwa Mungu inalipa na change unapewa kabisa. Kama mimi, yani nimelipwa na change imebaki.
Na hujawahi kukosa kanisani, hujawahi kukosa mazoezi ya kwaya?
Mazoezi nakosa maana nakaa mbali, lakini huwa naomba udhuru, maana unavyoniona natumika St. James na natumika Boma kwenye kanisa la Anglican kama mwinjilisti, alafu naalikwa huku na huku, huku na huku, Dar es Salaam, Babati, wapi wapi wapi. Unaona, hata wiki kesho nitakuwa ninaenda Dar es Salaam kwenye uinjilisti.
Na sasa unaimba kwaya gani?
Naimba Upendo hii hapa Upendo, lakini kwenye TV ya St. James utaniona naimba na Tumaini. Hata asubuhi tulipochelewa chelewa nimeimba na Tumaini, naimba na kwaya zote. Najiita mimi ni bibi wa kwaya zote Tanzania
Ukikuta yote unaimba.
yote, mradi nijue steps, na nikiangalia steps hivi nimesharukia. Na Mungu ananisaidia.
Mbona sehemu yako moja hivi sio unazienda mpaka kasema ah, bibi.
Mungu ni mwema, mshikeni Mungu, tuache mambo ya dunia hii. Mambo ya dunia hii yana muda mfupi, lakini ukimshika Mungu utaenda mpaka unizidi umri. Na mimi nimemwambia Mungu mpaka nigonge 90 na kitu, asinichukue saa hizi. Alichoniweka nayo duniani hapa sijakimaliza. Ndio. Amina.